Reason as to why I'm out here today, for the sake of the babies, eh? Mimi niko na mtoi mdogo, nanunua diaper like all the time. Ninatumia sanitary towels, niko na mtoi anatumia sanitary towel. Ninafanyanga charity, watu wanaumia, mkiongezea surely. Mr. President, the last time I checked, you were a Christian. Hata uoni hawa watu utuhurumie, eh? Manze.
The Gen Z are yearning for change. They are telling the Ruto's government that the finance bill is a hogwash and they don't subscribe to it.
We are peaceful. We are peaceful. We are peaceful.
There was the system would not allow people to really enjoy what the constitution provided for them. But here I'm seeing that we have GZ. Yeah, these young people, they're quite aware. They know what time it is. Yeah, it's a big statement that's being made right now because there's a lot of laxity. The people and there is an imagination that as you are in government, that you are next to God.
Kwa majina mimi naitwa Joseph Munyere Ngure. Mimi ni former councillor, former deputy mayor hii mji ya hii town ya Nakuru. Sasa mimi kwa hii finance bill kuna mambo ambazo zinatukera sana sasa tukiwa wananchi. Kama ya kwanza hii mambo ya land reforms. Hii mambo ya land reforms hiyo hakuna vile tunaweza taka shamba tumeachiwa na wazazi alafu ikue sasa wao ndio wanakuja wanachukua ile shamba. Mimi nikija nikikuuzia hiyo shamba, ile pesa nililipaga ya land reforms tena na wewe unakuja unaanza kulipishwa. Hiyo imetukera sana tukiwa wananchi. Sisi tunajikakamua, tunanunua shamba ama tumeachiwa na wazazi. Kwa nini sasa wanaanza kufikia? Wanafikia ya nini?
Kenye inanikera kwa hii bill ya financial bill ni hii mambo na pad kupandishwa juu, bei kwenda juu, gharama ya maisha imepanda, tumeshindwa hata kununua panti, tumeshindwa hata kupatia watoto wetu lunch.
Haya, kama ni mambo na gari, mimi nimenunua gari, wewe nikikuuzia gari unakuja unalipishwa ile pesa na mimi nililipaga ndio kuingiza huko. Hiyo tumekataa, na ndio maana tunasema ikiwaka tunapoesha, ikiwaka tunapoesha. Tumekuja kusaidia vijana, ndio manake hatutaki shida yoyote town na hatutaki wizi, lakini sasa tear gas ikikuja tunaipoesha.
Vijana wamesave, wanataka kubuy mashamba. Gavana yeye anataka ati kutukue tuna lease shamba. Kwa nini? Sauti ya vijana, reject the finance bill. Reject the finance bill. Ruto go home.